Na wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na mchezo wa kirafiki leo dhidi ya JKT Tanzania, na mnyama Simba ameondoka na ushindi mnono kweli kweli, goli 6-0. Tuko na mwamba GB 64, tumsikie ana nini cha kuzungumza. Kwema ndugu yangu GB.
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, hongereni kwa ushindi mzito kweli kweli.
Ule ndo uhalisia wa Simba na JKT. Mechi za ligi hawa zina mambo mengi. Sawa, kuna watu wanatia tia mikono, wanawasaidia saidia baadhi ya mambo, lakini leo wamecheza kwenye uhalisia wa mpira kwa sababu uwanja ni ule ule, timu ni zile zile. Lakini mwisho wa siku kachezea chuma sita. Umeelewa eh? Kwa hiyo huu ndo uhalisia wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba kila muda unavyozidi kwenda, Simba inazidi kuimarika. Nikolai Pantev ile ndio shughuli yake anayoifanya sasa hivi. Chuma sita. So akatia mbili, umeelewa bwana eh? Chasambi moja, au moja na Mpanzu katia chuma mbili. Na Mpanzu ukiangalia hata kwenye ligi alitakiwa afunge goli mbili siku ile, amekosa tu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni unaona kabisa ni uhalisia wa wachezaji watatu ambao kule mbele wanakuwa na uhatari mkubwa. Mpanzu anapokaa na Sowah, sawa na Jean Charles Ahoua, sawa pale amekosekana mtu mmoja tu, Morris Abraham. Ule watu wanne wale wa mbele wale ni watu wanne watakatifu, sio mchezo mchezo kabisa.
Sawa, GB, mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu mlicheza na JKT Tanzania. Mnyama Simba leo pia anacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania. Kuna nini ambacho mwalimu ameona na kurudia mchezo huu? Mmecheza kwenye ligi kuu siku chache zilizopita, leo mnarudia tena.
Nikolai Pantev hakuamini kile kilichotokea. Sawa, hakuamini kile kilichotokea kwa sababu kaona kabisa uwezo wa timu yake na ukubwa wa timu yake na uwezo wa JKT na udogo wa JKT. Ameona kabisa kwamba kwa nini tumewafunga mbili. Na mechi hii ilikuwa ni maarufu, ilikuwa ni maalum, sawa. Nikolai Pantev anataka kuuzoea ule uwanja kwa sababu ule ndio uwanja wetu wa nini? Wa nyumbani. Ndio maana akawaomba tena JKT ili wapate kucheza mechi, aangalie kwamba siku ile tuliwafungaje 2-1. Matokeo yake leo Simba amerudi kwenye uhalisia wake, wamechezea chuma sita.
Kuna kitu na bila shaka kocha amekiona, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza na huu mchezo wa pili, kwamba JKT anatoa upinzani mzito kweli kweli kwa mnyama Simba.
JKT anatoa upinzani mzito, lakini kwa sababu yeye alikuwa hawajui, sawa, hajawaona, ndio kwanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo alivyowasoma sasa akasema hem, ngoja nijaribu, baada ya kuwasoma inakuwaje. Kwa hiyo katika kuwasoma ndio Kulu amechezea chuma sita.
Mpanzu anapiga chuma mbili leo. Inaweza ikampa confidence kwa sababu kuna kelele kelele kwamba Mpanzu pengine ameshuka kiwango. Kwa chuma hizi mbili inaweza kumpa confidence kuendelea katika mchezo unaofuata.
Unajua tatizo la mashabiki wa mpira wengi wanakuwa sio watu wa mpira. Wachezaji wanapotoka kwenye pre-season kila mtu anarudi na hali yake. Si umeelewa eh? Kwanza wametoka nyumbani, alafu pili wakaja kwenye pre-season. Pre-season ni sehemu ambayo mchezaji anaenda kujenga fitness ya mwili wake. Sasa mchezaji anakuwa anafanya sana mazoezi magumu. Sasa ili aje kufunguka anatakiwa apate mechi za mfululizo. Sasa ndio kwanza mechi mbili tatu watu wakaanza kupiga kelele kuhusu nini? Mpanzu. Lakini huyu ndo Mpanzu ambaye ninamfahamu nini? Ninamfahamu mimi. Kwa muda kila unapozidi kwenda Mpanzu naye mwili unazidi kufanya nini? Kufunguka. Na sio Mpanzu, karibu wachezaji wote, hata ukimwangalia Jean Charles Ahoua, hata ukimwangalia mwenyewe Jonathan Sowah, wachezaji wengi walikuwa bado miili haijafanya nini? Haijafunguka. Kwa hiyo kila wanapozidi kucheza, na ndio maana mwalimu anahitaji mechi za kirafiki za mara kwa mara. Ingawa kuna timu moja nao wameiga wamecheza mechi. Hawaizungumzii, wamerudiana nao, wamewaiga Simba kwa sababu Simba mechi ya ligi alicheza na JKT 2-1, leo amerudiana naye tumempiga chuma sita, na wao wakaiga. Leo wamecheza, leo wamefungwa wao 3-2. Kwa hiyo huu ndio uhalisia wa timu ya nini? Timu ya Yanga. Ila rafiki yangu Balla Conte leo kafunga goli.
Rafiki yako bwana alikuwa anamuimba sana.
Balla Conte kafunga goli leo.
Furahi
Wamwamini, mimi nataka hiyo tukikutana nao wamweke namba 6 yule. Akutane na Kagoma.
kwamba nyinyi mkukutana nao.
Naomba Balla Conte awepo.
Sawa, hivi nataka tuzungumzie JKT Tanzania kwa namna ambavyo umeona katika mchezo uliopita na michezo mingi ambayo imepita tofauti na huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unaweza ukasema mchezo wa Simba Sports Club versus JKT Tanzania una hadhi ya Champions League. Nimeona baadhi ya watu wanazungumza hii.
Ile mechi ni kubwa. Mechi ya JKT Tanzania na Simba ni mechi ambayo ilikuwa ni kubwa. JKT wanatoa upinzani mkubwa sana kwa Simba. Hata msimu wa mwaka jana JKT ndio miongoni mwa timu ambayo ilitoa upinzani mkubwa kwa Simba. Mechi zote mbili ingawa amefungwa, lakini amefungwa kwa ushindani. Goli 1-1. Tena dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa JKT ndio timu ambayo inaleta upinzani mkubwa sana pindi inapokutana na nini? Inapokutana na Simba. Na sio Simba, kuna mtu pale ule uwanja hajawahi kupata matokeo. Unamjua?
Hajawahi kupata matokeo, unamjua? Yanga hajawahi kupata matokeo tangu JKT apande daraja kwenye uwanja wa nini? Waanze kutumia uwanja wa Meja Isamuhyo. Yanga hajawahi kupata matokeo. Pale Yanga ni sare. Si umeelewa eh? Lakini Simba mechi zote sisi pale tatu tulizocheza si nne zote tumefanya nini? Tumetoka na point 3.
Inatoa taswira gani kuelekea katika michuano ya kimataifa mchezo huu wa leo?
Huu mchezo wa leo unatoa taswira kabisa Petro de Luanda ajiandae. Sawa, ajiandae. Simba tunazidi kuendelea kufanya nini? Kufanya maandalizi, lakini kikubwa mashabiki wa Simba tusidharau mechi. Tunatakiwa tujitokeze kwa wingi. Tiketi Jumatatu nadhani zitaanza kutangazwa, viingilio vitatangazwa, basi tununue tiketi zetu kuelekea mchezo wetu siku ya Jumamosi. Wengi walikuwa wanajua Jumapili, lakini mchezo utakuwa Jumamosi tarehe 22 na itakuwa ni usiku. Kwa hiyo hapo hamna kisingizio. Utafanya shughuli zako zote, alafu baadaye utaenda kufanya nini? Unatakiwa uende uwanja wa Benjamin Mkapa, tuujaze uwanja, tuonyeshe Simba tuna ukubwa gani katika mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini kikubwa kwa maandalizi yanayoendelea, ninaona kabisa Simba kuna kitu kinaenda kufanya nini, kinaenda kufanyika, kwa sababu hata wale walioitwa timu ya taifa tayari wengine wanafanya nini, wengine wanatumika. Leo wachezaji wafanya nini? Golikipa wetu amecheza na Shomari Kapombe kacheza na ametoa assist ya goli la nini, goli la kwanza.
Na hivi tumzungumzie Jonathan Sowah, amekuwa anazungumzwa kweli kweli. Kila mechi anafunga, na leo pia kwenye mechi za kirafiki amefunga chuma mbili. Ni mchezaji wa namna gani?
Statistics wasioielewa watu kwenye ligi mpaka sasa hivi Jonathan Sowah amecheza mechi 15 za ligi. Sawa eh? Amecheza mechi 10 na ngapi? 15. Katika mechi 15 amefunga magoli 15. Tafsiri yake tangu aje Tanzania kucheza ligi ya NBC Tanzania, tafsiri yake ana wastani wa kila mechi anafunga goli.
Mweka sawa, 15 kwa 15 kwa namna ipi JB 64?
Ni ngumu kunielewa. Maana yake tangu aje amecheza mechi 13 akiwa na Singida dirisha dogo. Alicheza mechi 13 akafunga goli 13. Ameingia ndani ya Simba mechi za ligi. Nielewe, mechi za ligi. Simba imecheza mechi 3. Kacheza mechi 2, mechi moja hakucheza, hakuvaa hata jezi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kacheza mechi 2 tena amefunga tena goli 2. Maana yake ukichukua 13 na hizi mechi 2, na maana Jonathan Sowah amefunga goli 15 katika mechi 15 tangu aanze kucheza mechi ya ligi ya nini? Ya NBC.
15.
Goli 15. Kwa ana wastani wa kila mechi anafunga goli.
Ni striker namna gani kwa unavyomuona kwa
Mimi ninavyomuona huyu ndo atakayekuwa mfungaji bora msimu huu. Sawa, na tunamuomba mwalimu wetu, sawa huyu bwana anatakiwa asikose pale mbele. Sio, umeelewa? Aanze, wengine ndio waje kufanya nini? Waje kuingia. Mimi nina uhakika Jonathan Sowah ukishampa dakika 40, 45 mpaka 50 lazima akupe goli. Umeelewa? Na ukimtengenezea nafasi mbili tatu. Katika nafasi hizo tatu lazima moja au mbili akupe nini? Akupe goli. Na leo ameendeleza wastani wake ule ule. Ukiunganisha mechi zote sasa, tangu aje Tanzania Jonathan Sowah ameshacheza mechi takriban 10 na ni 23. Katika mechi 23 ni mechi mbili tu ambazo hajafanya nini? Hajafunga goli.
striker namna hii leo kutokea ndani ya Simba?
Tanzania bado hajawahi kutokea.
Wengine wanafananisha pengine na Fiston Kalala Mayele. Vipi?
Fiston kama Mayele hawezi kufikia. Hawezi kufikia statistics za nani? Statistics za Jonathan Sowah. Sio huyu Mayele wa sasa hivi. Nazungumzia Mayele aliyekuja Tanzania. Sawa, hawezi kufikia. Lakini ukimzungumzia Jonathan Sowah, hakuna striker yoyote Tanzania aliyoingia wa kigeni. Yaani acheze mechi 13 afunge goli 13. Acheze mechi 15 afunge goli 15. Striker huyo bado sijawahi kumuona.
Sawa, hivi nyinyi mmepata ushindi wa chuma 6. Young Africans amefungwa chuma 3-2. Ni matokeo ya namna gani kuelekea mchezo wa kimataifa kwa upande wa Young Africans?
Unajua inawezekana ikawa na effect au isiwe na effect, kwa sababu mashindano ya kimataifa yale yanakuwa na game plan tofauti. Sawa, yanakuwa na game plan tofauti. Isitoshe kuna baadhi ya wachezaji wengine hawajatumika, kwa hiyo huwezi kumlaumu sana nini Yanga, ila haileti taswira nzuri. Haileti taswira nzuri kwa sababu timu umeifunga 4-1 kwenye ligi. Alafu leo unarudiana nayo baada ya siku 3-4 wanakufunga wewe 3-2. Maana yake kuna nini hapo?
Labda pengine wachezaji wako timu ya taifa.
Nani?
Labda wachezaji wengine wako timu ya taifa ndio maana.
Ni wachache wachezaji wote karibuni Yanga, wachezaji wote wapo. Kina Pacome wapo, kina Aziz Andabwile wapo, wengi wapo. Kina Balakonte wapo, kina Kouma wapo. Wachezaji wengi wapo, hadi Celestine Kuwa naye yupo, wote wapo.
Sawa. GB 64 Young Africans leo wamezindua Yanga Soccer School. Moja ya project wengi wanasema ni project nzuri kweli kweli, kwa maana inawaandaa vijana baadaye kuja kuitumikia taifa la Tanzania lakini pia Afrika kwa ujumla.
Yanga siku zote ni project ni nzuri, isipokuwa mgunduzi wa ile project ndio mimi simuamini.
Si umeelewa eh? Kwa nini simuamini? Kwa sababu huwa wanapenda sana kuanzisha vitu alafu utekelezaji unakuwa nini? Unakuwa sio endelevu. Si umeelewa eh? Programu ya La Liga iko wapi? Ipo?
La Liga walizindua nini? Ulikuwa ushirikiano wa Young Africans na La Liga.
Na La Liga yuko wapi? Na Sevilla. Upo ushirikiano?
Lakini wanafanya kwa niaba ya uongozi au?
Uko wapi? Aliahidi uwanja upo? Sasa wewe unaandaje vitu ambavyo vinahitaji miundombinu? Hivi kati ya miundombinu na ile project kipi kilitakiwa kitangulie? Wewe mfano unataka kujenga nyumba yako, unaanza kutafuta wapangaji au unaanza kujenga nyumba? Si unajenga nyumba ndio unatafuta wapangaji. Unaanzaje kutafuta wapangaji nyumba hujajenga? Ile project inahitaji viwanja visipopungua 5 mpaka 6. Inahitaji hosteli. Inahitaji wataalamu wa aina mbalimbali. Sasa hivi vitu viko wapi? Ikiwa Yanga wenyewe uwanja wa mazoezi mpaka leo hii hawana. Yaani wewe unaishi kwenye nyumba ya mtu umepanga alafu unaona unataka upangishe humo humo. Si umeelewa? Ina maana shida ni miundombinu. Mimi ndo wasiwasi wangu. Kuanzisha project ni tu rahisi. Sawa eh? Project ni proposal. Unaweza ukaandika proposal yako ukaandaa kila kitu. Tatizo miundombinu ipo.
Ila project ni nzuri.
Project ni nzuri. Mwendeshaji wa project ndio ni wasiwasi na mwendelezo wa project.
Muendelezo.
Inawezekana usije ukaona kitu chochote. Yaani ndicho ninachokihofia mimi. Kwa sababu mpaka leo hii walipewa uwanja na Makonda I think. Miaka 4 nyuma huko 5 katika ile bakuli contribution yao ile miaka 5 iliyopita. Ule uwanja mpaka leo washajenga. Hata uwanja wa mazoezi, hata kufyeka tu kuweka magoli wamefanya hivyo. Project kama hilo wangeanzisha timu kama Simba. Na bado still haitoshi kwa sababu Simba wana viwanja viwili. Ile project ya watu kuanzia 50, 60 mpaka 70 mpaka 100 inahitaji viwanja visivyopungua zaidi ya 5. Si umeelewa? Kwa hiyo ni project ambayo ni nzuri isipokuwa muendeshaji wa project ndio mimi nina wasiwasi naye. Si umeelewa? Yaani shida ndio iko hapo. Ni sawa sawa na shehe ambaye atakayekusomea dua. Mimi huwa mara nyingi dua la Mwenyezi Mungu halina shaka ndani yake. Si umeelewa? Au Korani ya Mwenyezi Mungu haina shaka ndani yake. Shaka huyu msomaji anayenisomea dua ndo ninakuwa na mashaka naye. Si umeelewa?
Kwa shida yako hapo ni muendelezo.
Mwendelezo. Kwa sababu gani? Huwezi ukaanzisha project bila kuwa na miundombinu. Ndio maana nikakutolea mfano. Huwezi ukatafuta wapangaji kabla hujaijenga nyumba. Yaani wewe umeshanunua kiwanja tunaanza kutafuta wapangaji, watafuta madali, nitafuteni wapangaji. Nyumba hata tofali hujaweka. Hivi inawezekana vipi hiyo? Kwa shida ndio iko hapo. Si umeelewa? Watu watalipa hela zao, sawa eh? Watakodiwa viwanja, sio watakodi viwanja vingapi na sehemu gani watawaweka hawa watoto. Si umeelewa? Sasa muendelezo, gharama za kukodi hayo maeneo ya kuwahifadhi watoto na kufanya hizo project, gharama zake zitakuwaje? Zitaambatana na hii hela wanaolipa kwa mwezi. Kwa hiyo ni mradi mzuri, isipokuwa waendeshaji wa mradi hawakujipanga. Shida ndio iko hapo. Wangeanza kwanza kuwekeza kwenye miundombinu. Sawa eh? Pale wapi? Kigamboni. Kigamboni, Avic Town pale kwako huwezi ukapangisha ukatafuta wapangaji uweke kwenye nyumba uliopanga wewe. Si umeelewa? Ukifukuzwa pale unafanyaje? Na mule kiwanja ni kimoja ambacho wanafanya mazoezi wa senior team. Sasa ukileta project inatakiwa, maana project kama ile inatakiwa iwe na masaa 8 mpaka 9. Watu wanafanya tu. Wewe mwenyewe umeona Lamasa ile. Lamasa peke yake ina viwanja 16. Sawa eh? Vikubwa viko 8, vidogo vidogo viko viwanja vingapi? Viko viwanja 8. Kwa project za aina mbalimbali, kuna sehemu ya viwanja vidogo vidogo, vigoli vidogo, hapa unafundishwa kupiga faulo, hapa unafundishwa hizo mule ya Victoria utafanyaje na wakati mle ni sehemu ni moja, ni uwanja mmoja. Na hivyo viwanja hapo utavikodi vingapi? Haya, wamekuja watoto 300. Watu wameitikia. Yanga ni timu kubwa, inapendwa na watu wengi na wanachama wengi. Watu wana watoto wao wanakuletea. Watoto 300 unawaweka kwenye uwanja gani? Utakodi viwanja vingapi? Hao walimu sasa watakuwa na maana hilo anatakiwa walimu, yule mkurugenzi wa kumanage ule mradi anatakiwa akae sehemu moja. Sawa? Sasa leo utachukua viwanja vingapi?
Ni timu gani hapa Tanzania au ni eneo gani lina viwanja zaidi ya vitano viko sehemu moja? Si umeelewa? Kwa ni project ni nzuri, isipokuwa miundombinu wale walioanzisha hii hawakujiweka sawa katika kwanza kutengeneza nini miundombinu. Mimi nadhani ushauri tunaowapa wangeanza kwanza na miundombinu. Ile ibakie kwenye karatasi. Waanze kuweka miundombinu. Watengeneze miundombinu, wakishatengeneza miundombinu ndio waingie sasa katika nini? Katika zile project. Alafu shehe, mimi sikufichi. Kwa uzoefu wangu mimi. Sawa? Kwa uzoefu wangu mimi, hakuna mchezaji ambaye babake tajiri. Yaani wachezaji wakubwa wote waliopita unawaona wakina Pawasa, kina Rajabu Mayai, kina Kaseja, ni watoto wa watu maskini.